Anasamehe, anasamehe.
Ndio. Ndio.
Pengine ulifanya dhambi ambayo hukuitarajia, pengine hiyo dhambi uliyoifanya unafikiria ina msamaha.
Eh. Ndio.
Ninakwambia hivi, hiyo dhambi uliyoitenda wewe ilete tu kwa Yesu, wewe ilete tu kwa Yesu.
Eh. Ndio. Ndio.
Yesu lazima atakusamehe, Yesu lazima atakurehemu, Yesu lazima atakukomboa, Yesu lazima atakutoa katika yale matatizo ambayo ulijiweka wewe mwenyewe.
Ndio. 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 Ndio.
Pengine ulienda kwa waganga ukapewa masharti magumu, umefanikiwa vya kutosha, lakini wanazidi kukupatia masharti na masharti.
Eh. Ndio.
Kila ulipokuwa unataka kufanikiwa, unataka wanakwambia kwamba inabidi ufanye jambo fulani ndipo utakapoweza kuongezewa mahali fulani, lakini inafika hatua wamekupatia sharti gumu, unashindwa likwepeje, unashindwa utaweza kujitoaje, unashindwa utaweza kujiondoaje. Wewe njoo kwa Yesu, wewe njoo kwa Yesu, wewe njoo kwa Yesu, umweleze huyu Yesu, umkimbie huyu Baba, Baba anayesamehe, Baba anayeokoa, Baba anayelinda, Baba anayesamehe, Baba anayelinda, naye ataweza kukuokoa katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wewe mkimbilia tu huyu Baba na Baba ataweza kukuokoa. Wewe mkimbilia huyu Baba ataweza kukuokoa hata katika hayo, hata katika hayo maagano ambayo amejiweka, yawe maagano ya ukoo, yawe maagano ya waganga.
Ndio. Eh. Ndio. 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 Ndio.
Ninakwambia hivi, lazima atakombolewa, lazima atakuwa mzima, lazima atakuwa mzima, kwa maana huyu Baba, kwa maana huyu Baba anasamehe, kwa maana huyu Baba anaokoa, kwa maana huyu Baba analinda.
Ndio. Eh. Ndio. Ndio. Eh. Ndio. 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 Ndio.
Hata utakapomkimbilia yeye ukasema kwamba kwa mganga siendi tena, kwa mganga siendi tena, hata hayo masharti sitayafuata, hata kama wamesema nisipoyafanya lazima nitauawa.
Ndio. Eh. Ndio. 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 Eh. Ndio. Eh. Eh.
Wewe mkimbilie Yesu, mkimbilie Yesu, wewe mkimbilie Yesu, uje uone kama utaweza kuuawa, kwa maana kama utaweza kuuawa, kwa maana anasema ya kwamba yeye ndio uzima wa kweli na uzima, yeye ndiye uzima wako, yeye ndiye afya yako, yeye ndiye ulinzi wako.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hakuna mtu anaweza kukulinda, hakuna mtu anaweza kuokoa na mabaya kama sio Yesu Kristo aliye hai. Kuna mtu anaweza akajiuliza, hivi ni kwa nini wewe unayehubiria hapo unatuambia habari za Yesu kwamba tukimkimbilia tutakuwa na uzima tele, wakati sasa hivi huko na uzima? Yaani eti utakuwa, yaani eti kwamba eti nimkimbilie Yesu ili na uzima, wakati sasa hivi uko mzima. Ninakwambia hivi, ukimkimbilia Yesu utakuwa na uzima tele, hautaweza kusumbuliwa tena.
Ndio.
Lakini jambo ambalo Mungu analizungumzia kwa wanadamu, ambalo Mungu alifanya kwa wanadamu ni kuhusiana na jambo la dhambi. Unakuta mtu sawa, Mungu anakupenda kama jinsi ulivyo, Mungu anakuhitaji kama jinsi ulivyo, lakini ambacho anakichukia kwako wewe, ambacho hakipendi juu yako wewe ni kuhusiana na jambo ambalo linaitwa dhambi. Dhambi ni kitu kibaya, dhambi ni kitu kibaya. Ukitenda dhambi, Mungu anakuwa anachukia dhambi ambayo unaitenda, sio kama anakuchukia wewe mwanadamu kama mwanadamu.
Ndio.
Mungu anatupenda sote, lakini anachokichukia ni dhambi ambayo unaitenda.
Ndio.
Kitu ambacho anachochukia ni vitu ambavyo unavifanya.
Ndio. Eh. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sasa ni wakati wa kuja kwa Yesu. Sasa ni wakati wa kumkimbilia Baba. Sasa ni wakati wa kumkimbilia huyu Baba, Baba wa milele, Baba anayesamehe, Baba anayeokoa, Baba anayelinda, Baba anayeokoa, Baba anayesamehe.
Ndio. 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 Ndio.
Hakuna kama yeye. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Pengine mtu unamkuta, yaani kwa kweli hii dunia huwa inachekesha kweli. Anaenda kanisani halafu anaenda na kwa waganga. Ninakwambia wewe ambaye unakuwa unafanya mara mbili mbili, unaenda mara unaenda kanisani na kwa waganga upo na kwa wachawi upo wewe, alafu kote unacheza kama vile yani asubuhi ushaelekea ibadani, usiku nitakukuta kwa mganga, alafu huo huo usiku unaelekea kupaa. Unafikiri unaweza ukafanikiwa katika maisha yako? Huwezi ukafanikiwa hata siku moja.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Eh.
Wewe shika engo moja, tena engo sahihi ni engo ya Yesu, sio kwamba nikwambie engo moja halafu ukimbilie kwa waganga tu. Hapana, wewe njoo kwa Yesu.
Wewe njoo kwa Yesu umueleze shida zako, na ataweza kukutetea, na ataweza kukulinda, na ataweza kukukomboa, na ataweza kukukomboa.
Ndio. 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 Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Pengine unaweza ukasema kwamba wewe unayehubiri hapo sihubiri uondoke. Ninakwambia hivi, mimi niliyoko hapa nimepewa mamlaka, nimepewa mamlaka ya kukanyaga mahali hapa na hata kuongea, na hata kuongea na wewe na kukupazia hii sauti ili ukaweze kukubali hizi habari, hizi habari, habari za Yesu, habari za Yesu, huyu Yesu anayeokoa, huyu Yesu anayeokoa.
Ndio. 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 Ndio.
Kwa maana ukilitaja tu jina lake mapepo yatakimbia, ukilitaja tu jina lake lazima ule ugonjwa ambao uko nao utakuondoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mwingine anaweza akafikiri nadhania, wewe njoo na shida zako zilete hapa nikuoneshe. Wewe njoo na tatizo lolote ile, njoo hapa utaone kama Mungu atatenda. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kama huyu Yesu aliweza kumfanya kipofu akaweza kuponywa, ni muujiza gani ambao tukitaja kupitia jina la Yesu hautaweza kufanyika? Ni muujiza gani?
Haupo.
Ni tatizo gani tukalo ulipeleka kwa Yesu na kusema, ee Baba uliyeko juu mbinguni, tunaomba ukamkomboe huyu baba, tunaomba ukamkomboe huyu mama, na lisiweze kutendeka?
Halipo.
Wito wangu uliokuleta mahali hapa ni kwa ajili ya kuambia wewe baba, wewe mama, wewe kijana, ewe dada ambaye unaona kwamba starehe za dunia ndizo zinazokupendezesha, starehe za dunia ndizo zitakazo kukomboa, ninakwambia hivi, unajiteketeza. Ninakwambia hivi, unajiangamiza.
Ndio.
Yaani unamkuta mdada na msururu wa maboys, yaani wavulana kama kage, yaani kwa kweli yaani amepanga kwamba ni wa kwangu. Unamkuta mkaka amepanga msururu wa wadada kwamba wadada ni wa kwangu wote wote, au pengine anajigamba juu ya washikaji zake, anasema yule dada nishapita naye, yule dada nishapita naye, alafu unajiona una akili, unajiona una akili. Ninakwambia hivi, huo ni ujinga tu unaosema, ambao una faida, ambao sijui yani sijui niuelezeje, yani ni ujinga ambao, yani ni ujinga zaidi ya ujinga.
Ndio.
Yani ninakazia hapo hapo wadada na vijana kama mimi, unakuta anaenda kwa vijana wenzake, anaanza kumwambia kwamba yule dada unamuona yule ambaye amepita na nguo ya kijani, nishapita naye tena, kipita napita naye sijui ni nini. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wewe mkimbie Yesu, ninakwambia hizo starehe zitakupeleka pabaya, hizo starehe zitakupeleka pabaya. Wewe mkimbilie Baba, Baba ambaye anasamehe. Wewe mkimbilie Baba, Baba ambaye anarehemu, na wewe utakuwa huru, na utakuwa huru kweli kweli, kwa maana nguvu.